Nilivyokuambia mtazamaji, bado tunaendelea kuongelea na wadau tofauti tofauti ambao wamefika katika tukio hili rasmi kabisa kwa ajili ya kukutambulisha wewe nini ambacho kinatokea na faida ambazo utaenda kuzipata kuhusiana na bando zima la Inogile. Mambo vipi?
Ah, poa poa mzee.
Fresh kabisa.
Fresh sana.
Mambo?
Safi.
Labda mtueleze kwa kifupi ni nini ambacho kimetokea siku ya leo na mngependa Watanzania wakijue.
Leo kwanza DSTV wametuletea tuseme ni kama ofa.
Okay.
Kwanza unapewa ofa ya kununua kingamuzi kwa shilingi 99,000, unapata na kifurushi cha compact bure.
Yes. Ndio.
Alafu wale watu ambao tunapenda mpira, maana sisi tunapenda mpira kwa kweli, unapata Super Sport, unaangalia mipira yako bure kabisa ukiwa umeenjoy, kwa sababu hatuwezi kufika uwanjani ile siku ya tarehe 14.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo DSTV wametuletea ofa ambayo kwa kweli tumefurahiwa nayo.
Of course.
Yes, alafu pia kwenye channel yetu ya Maisha Magic Bongo kuna tamthilia kibao. Yaani kuna vitu vingi vingi vizuri kwa sababu DSTV hawajawacha watoto. Wamedili na vijana wanaopenda sports, wanaopenda mieleka, wanaopenda tamthilia na watoto pia. Kwa hiyo ni fursa nzuri ambayo tumepewa kwa kweli.
Okay. Labda katika kifurushi hicho mtazamaji wa DSTV akijiunga, ni kifurushi cha muda gani, na tofauti na hivyo ni changamoto zipi ambazo mmehakikisha kwamba mtazamaji wenu hatakuwa katika matatizo yoyote ambayo wakati anapokuwa anaangalia DSTV?
Ni fursa kama ya miezi miwili.
Of course.
Alafu pia unajua sasa hivi kuna mvua, kuna baadhi ya vingamuzi mvua ikinyesha tu dishi likiyumba huwezi kuona chochote.
Ndio. Chenga.
Kwa yani chenga mara inakata, lakini DSTV wako sawia barabara kabisa. Kwa hiyo nawaambia wanunue na ofa hii waipokee, hawatojutia.
Okay, naona kuna brother. Yeah. Niambie.
Poa poa.
Ehe, na wewe una nini kuhusiana na siku ya leo?
Mimi kama hivi leo tumekuja tumehudhuria hafla ya DSTV, lakini pia tumekula, tumeshiba. Hicho ndo kikubwa zaidi ya.
Okay, una nini cha kuwaambia watazamaji wa DSTV sasa?
Nawaambia kwamba kama huna king'amuzi cha DSTV, nenda kakitafute, kwa sababu mambo ya ndani ya DSTV ni kiboko. Sijaona tangu dunia imeanza.
Okay.
Kuna kitimtim mule, kama tunavyojua kitimtim ndo balaa jipya mjini. Yaani wanaelewa wenyewe.
Waambie kwanza wanaongea na nani wanayekutazama sasa hivi?
Mnanijua.
Nani?
Mama Chogo, Dazu, habari ya mjini. Jiji zima linanijua. Wewe ukiwa unijui utakuwa mnafiki.
Haina noma, haina noma. Na wewe ni nani?
Tugenda.
Mimi naitwa Gladness Kifaluka, au unaweza ukaniita Pili.
Okay.
Huyu ndo wifi yangu ambaye tunatibuana.
Kumbe Bishosti.
Wifi yangu huyu ambaye hatuelewani.
Basi haina noma. Mtazamaji, fikiri umeweza kufurahia mambo mazuri kutoka DSTV. Mimi niseme tu asante, lakini bado tunaendelea kuongea na wadau tofauti tofauti kuhakikisha tunapata kila kitu ambacho utakipata kupitia bando jipya.